Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Nina furaha tena na tena kukualika katika somo letu endelevu ambalo Mungu ametupa tokea wiki ya jana, na leo tupo katika pointi ambayo inayosema kwa nini Yesu naye alihubiri habari njema. Kwa nini Yesu naye alihubiri habari njema? Labda pengine unashangaa kuona watu wanahubiri habari za Yesu Kristo, pengine unafahamu au unaelewa au vile ambavyo wewe ulivyosikia, pengine labda unaamini kwamba Yesu naye labda hakuwahi kuhubiri. Nataka nikwambie Yesu naye ndiye alikuwa ameanzisha kuhubiri habari njema. Na mimi leo kuna vitu nataka nikufundishe na kuna mambo nataka tuweze tufundishane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni somo endelevu, napenda kumshukuru Mungu tena. Baba, nakushukuru, asante kwa neema hii. Mungu, wewe ni mwema, umenipa tena nafasi ya kunena na mtoto wako ambaye yuko nyumbani sasa hii ananitazama. Neema yako imfunike na uwepo wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi tufungue kitabu kizuri cha Matendo ya Mitume sura ile ile ya 10 mstari wa 38 pale nitasomea pale. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari za Yesu Kristo ambazo ninazoweza kunena, na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni nukuu ambazo Dr. Luke ambao anaitwa daktari ambaye alikuwa ameziandika hizi taarifa na kuweza kumwandikia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Teofilo kwa mambo yote ambayo Roho Mtakatifu katika kanisa jipya aliyokuwa amefanya katika kipindi kile, na habari zote zilikuwa zinaonesha kwa habari mwanzo wa Yesu, huduma yake mpaka mwisho, na pamoja na mitume ambao walikuwa wakiongozwa na Roho na kufanya kazi hii. Basi tunaona hapa Yesu mwenyewe inaonesha katika mstari huu kwamba alianza kuhubiri Injili kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu kile cha Luka ile sura 4 unaona kabla ya Yesu kuanza huduma alipanda mlimani, ndo alifunga zile siku 40. Ni kwa maana alikuwa anajaribu kuombea huduma yake jinsi atakavyoweza kukabiliana na kazi hii ya kimungu ambayo Mungu alompa kuja duniani. Na tumeona kwamba Yesu naye pia alikuwa ni mwanadamu 100% na pia alikuwa ni Mungu 100%, kwa maana Mungu alimleta duniani ili kuja kukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninazo sababu ambazo nazotaka kwenda kunena na wewe katika siku hii ya leo ili uweze kufahamu na kwa nini Yesu naye alihubiri Injili. Kwamba moja, tunaona sababu shetani ni mharibifu na Yesu ndiye mponyaji. Sababu ya kwanza tunaenda kuangalia kwa sababu shetani ni mharibifu na Yesu ndiye mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwa umakini katika huu mstari ambao huu tuliokwisha kusoma 38, kwamba anasema habari za Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu nguvu, naye akazunguka zunguka huko akitenda kazi njema, akitenda kazi njema na kuponya, na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kusudi la Yesu kuja kuhubiri Injili ni kwa sababu wako watu wanaonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanaonewa na Ibilisi. Shetani yuko anawaonea baadhi ya watu. Unaweza ukasema, mtumishi, unasema watu tunaonewa, tunaonewaje? Tusome katika kitabu kile cha Isaya sura ya 61. Isaya 61 ni maneno ambayo nitanukuu. Yesu mwenyewe alikuwa anasema, sura ya 61 mstari wa kwanza anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Roho wa Bwana ambao Yesu alikuwa hanaye ndani yake, baada ya kuanza kazi alikuja kwa sababu ya kuwatoa watu katika umateka. Rafiki yangu, unaweza ukasema umateka ni nini? Umateka ni pengine ni hiyo hali ambayo inakukosanisha wewe kutokuwa na mahusiano ya kimungu, ni hiyo hali ambayo inakufanya wewe kukaa mbali katika ibada ya kimungu, ni hiyo hali ambayo inakuzuia wewe kuto kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sijui ni uzinzi, sijui ni ulevi, sijui ni ukahaba, sijui ni umalaya, sijui ni nini, wewe mwenyewe unaujua.
Yesu alikuja kukutoa katika umateka. Shetani ni mtu ambaye anakamata fahamu zetu, anakamata fahamu, anashikilia ufahamu wetu, anazuia kuto kumjua Mungu, anazuia kuto kutembea na Mungu, anazuia kutokaa katika njia ya kimungu. Na ndio maana Yesu ilimsababisha haje, ili mradi haje kuweza kututoa katika hali ya umateka. Na ndio maana anasema hivi, Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria habari njema na kuwatoa mateka. Umateka uliokuwa nao kaka yangu ni mateso katika maisha yako. Huoni mafanikio kwa sababu uko katika chini ya umateka wa Ibilisi. Shetani amekukamata, shetani amekushikilia, shetani anakuongoza katika namna zote ya kimaisha yako. Unashindwa kumjua Mungu halisi ambaye amekufia msalabani. Ninataka nikwambie, Yesu alihubiri habari njema ni kwa sababu aliona watu wako gizani, aliona watu wameshikwa mateka. Na ndio maana na sisi tunahubiri hizi habari ni kwa sababu watu wameingia katika wimbi la kutenda dhambi katika hali isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hali ya kawaida. Dunia inalia. Baadhi ya nchi zinaruhusu ndoa ya jinsia moja. Ilikuwa sio mpango wa Mungu. Mungu, Biblia, kibiblia tunasoma Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, lakini sasa hivi kuna ndoa ya jinsia moja, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie, mwanamume anamuoa mwanaume mwenzie. Ni wapi tumefika? Ni umateka wa fikra, ni umateka wa ufahamu, ni ngome nzito shetani ametukinga. Nataka nikwambie, liko neno la Bwana Yesu Kristo ambao amekuja kukuhubiria siku hii ya leo. Anataka utoke kwenye hiyo hali ya mateso ya maisha yako, ya magonjwa ya maisha yako. Mungu ana mpango na wewe tena. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka umjue. Mungu anataka uishi maisha matakatifu, sio maisha tena yale ambayo wewe unayaona ni bora na yanafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kisa cha Yesu kilichomfanya aje ulimwenguni na kuhubiri habari njema ambazo hizi zinazokuhubiria, ni kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tumetekwa katika dhambi. Na sijui rafiki yangu, pengine bado unaendelea katika dhambi, na kweli unasema dhambi ni tamu, unajipa moyo. Rafiki yangu, ninataka nikwambie dhambi sio tamu kwenye maisha yako. Mungu anataka akutoe katika hiyo hali. Mungu anataka akuokoe katika hiyo hali. Hebu kataa hiyo hali, hebu jiondoe katika hiyo hali. Hebu Mungu mpe nafasi ndani yako, mpe nafasi ndani yako, ahusike ndani yako, akupe neema ndani yako, akupe kukufungua ndani yako, na akupe namna ya kumjua na kuishi naye katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwamba jambo la kwanza tumeona kwamba shetani ni mharibifu, na ni kweli shetani ni mharibifu. Wewe ni shahidi wa watoto wako. Watoto wako hawaeleweki. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Maisha yako hayaeleweki. Wewe ni shahidi kwa ndugu zako. Ndugu zako hawaeleweki. Nataka nikwambie, yuko Yesu ambaye alikuja kuhubiri habari njema, na yuko Yesu ambaye amenituma kukuambia hizi habari kwamba usipompokea Yesu, ziko shida na mahangaiko na mateka ya ufahamu wako utazidi kuelemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapitia kwenye shida lakini bado hawajui mahali pa kutokea. Yuko tayari mtu kuhangaika na ile tabu, azidi kuhangaika kwa waganga, azidi kuhangaika kwa washirikina, lakini ile tatizo lake hajui wapi pa kutokea. Nataka nikwambie, hizi ndizo habari njema ambayo Yesu amenituma kuja kukuambia mtu wa Mungu. Yuko Yesu ndio anaweza kukutoa kwenye hiyo shida. Kwenye Biblia inatuambia kulikuwa na mama mmoja alikuwa anatokwa na damu zaidi ya miaka 12. Alihangaika kwa matabibu, akahangaika huku na kule, lakini hakupata msaada. Alipomwendea Yesu siku moja, akaamini ndani ya moyo wake, nikigusa vazi la Yesu nitapata uponyaji. Na kweli ndivyo ilivyo. Alivyogusa vazi la Yesu aliweza kupokea uponyaji. Yamkini umesikia hizo habari sana, na nataka nikwambie yuko mwanaume ndio anaweza kukupa msaada. Jambo lingine, sababu nyingine kwa nini Yesu alihubiri habari njema, sababu nyingine kwamba Roho Mtakatifu alimsaidia kufanya kazi. Roho Mtakatifu alimsaidia kufanya kazi. Roho Mtakatifu alimsaidia kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, sura ya 3 mstari wa 16 nasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Yesu alifanya kazi hii kupitia Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu rafiki yangu. Maisha yako yanamhitaji Roho Mtakatifu ayashepu. Roho Mtakatifu sio tu kwenye huduma. Pengine umeanzisha biashara, unaona matokeo hayaendi. Nataka nikwambie, ukimpokea Yesu, Yesu atakupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Yesu ataifanya biashara yako kuwa mvuto kila mahali, ataipendezesha Watu kuwatoa magharibi, kaskazini na kusini, watakuja kwa ajili yako kukupa fedha zao na kuweza kukuungisha. Nataka nikwambie, haijalishi kwamba umekata tamaa kiasi gani cha maisha yako, nataka nikwambie yuko Roho Mtakatifu ndiye mfariji wa maisha yako, ndio atakayeweza kukupa faraja. Yamkini umri umeenda sana, unaona uolewi, dada yangu, nataka nikwambie yuko Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kukuongoza katika maombi yako na kumvuta mume wako popote alipo na kukuletea na kuweza kupata ndoa sahihi katika maisha yako. Wako wengi wanateseka katika maisha ya sasa, ndoa zao hazieleweki. Nataka nikwambie yuko Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuweka amani ndani ya nyumba yako, na ndio maana nakwambia Yesu mwenyewe alipoanza huduma hii ambayo ya wokovu ya kuhubiri habari njema, alimhitaji Roho Mtakatifu ili kuweza kuwafikia watu, ili kuweza kuwaganga watu moyo, ili kuwatoa watu katika umateka. Ziko familia zinaelemewa na uchawi, ziko familia zinaelemewa na magonjwa, ziko familia zinarogwa kila leo, mtu analogwa. Wako familia kila siku au kila mwaka mtu lazima afe, wengine miezi kwa miezi lazima wafe. Kwa nini? Hayuko Mungu katikati yao. Nataka nikuambie Mungu anataka kutumia wewe kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo lingine nataka nikuambie, jambo lingine la tatu, kwamba na sisi tunapaswa kuhubiri habari njema za wokovu, na ndio maana mimi niko mbele yako ninakuambia hizi habari njema. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya 10 mstari wa 40, anasema hivi: huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka katika wafu. Mimi ninayekuambia habari njema, na wewe ambao unasikia hizi habari, Mungu ametuchagua kuweza kumpokea huyu Yesu na kuweza kumtangaza huyu Yesu. Nataka nikwambie, Yesu anapoingia ndani ya familia yako, anabadilisha ukoo wako wote, anabadilisha kizazi chako chote, anabadilisha kila hali ya ukiwa, anakupa furaha. Mungu ametupa neema hii ya kuihubiri habari njema ili kwa sababu upate kuielewa. Nataka niongelee haraka sifa za mtu, sifa za mtu ambaye alikuwa askari. Nataka niongelee, labda nikwambie, mimi na wewe ni askari, ni wazuri sana, ni askari. Nataka niseme na wewe pia sifa za askari mwema. Jambo la kwanza, askari ni mtu hodari mwenye nguvu. Askari ni mtu hodari mwenye nguvu. Unaweza ukasoma kitabu cha Efeso 6:10, unaona pale juu ya askari namna alivyo, kwamba silaha zile ambazo Mungu alizitoa, kwamba ni mtu hodari. Unapomwamini Yesu anakupa uhodari, rafiki yangu, unakuwa ni askari usiogopa chochote. Wako watu wanahangaika, wanasema oh, mimi wachawi wananitesa, mchungaji hivi na hivi, wachawi wananiwangia. Hapana, nataka nikwambie wewe, wachawi wamekuzoea na nyumbani kwako ndio wamefanya vikao vyao. Nataka nikwambie, mpokee Yesu, utabadilisha mazingira yao, wataona moto hapo kwako na hawatoweza kukukalia kila siku. Yesu yupo, mtenda miujiza, wewe ni askari wake, anatamani umpokee na anatamani umjue. Jambo la pili, sifa ya askari mzuri. Askari mzuri anakuwa mtu mwenye ujuzi tofauti tofauti wa vitu. Ukisoma Efeso 1:18 utapata hizi habari. Anakuwa mtu mjuzi. Unatakiwa kumpokea Yesu ili akupe ujuzi wa kuweza kupambana na maisha yako, ya kuweza kupambana na hali yako, ya kuweza kupambana na namna ya matatizo ulizokuwa nayo ndani ya familia. Na huu askari unatokana pale mtu anapompokea Yesu. Maanake Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake anampa mbinu, anampa uwezo wa kufanya vitu katika maisha yake, katika kutambua na kuelewa. Jambo la tatu, niko spidi sana. Jambo la tatu kwamba sifa ya askari mzuri ni mtu mwenye adabu na heshima. Mungu anapoingia ndani yako unabadilishwa ndani mpaka nje muonekano, unakuwa ni mtu mwenye adabu, unakuwa mtu mwenye heshima, kwa sababu jamii itakusoma kivingine. Watu walikuwa wanakuona haueleweki, ulikuwa una tabia mbaya, ovu, chafu, kiburi, masengenyo, matukano, lakini Mungu atakubadilisha. Kwa sababu gani? Umekuwa chombo, umekuwa askari mwema, na Mungu ataanza kukutumia kwenye maisha yako. Jambo lingine la nne, askari sifa yake ni mtu mwenye umoja na wengine. Yesu anapokuokoa anakupa umoja, na ndio maana utakuwa mshirika ndani ya kanisa, utakuwa unashirikiana na watakatifu wengine katika namna ya kumwabudu Mungu, utakuwa unashirikiana na Mungu, utakuwa unashirikiana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu kuifanya kazi yake, kuhubiria habari njema watu wengine, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwanzilishi wa kuhubiri hizi habari njema. Jambo lingine la tano, askari mwema au askari mzuri ni mtu mwenye kujilinda, mwenye kujilinda mwenyewe na mwenye Kuwalinda wengine. Mungu atakupa uwezo wa kujilinda na dhambi. Mungu atakupa uwezo wa kuwalinda wengine na dhambi. Mungu atakupa ufahamu wa kujilinda sawasawa katika mapenzi yake. Mpenzi mtazamaji, nimekupa sifa hizi za askari. Lengo langu utapate kutambua kwamba Yesu hakuja duniani bure. Alikuja kuleta habari njema, na yeye mwenyewe ndio alikuwa mwanzilishi wa kutangaza hizo habari njema. Na nimekuonyesha hata sifa ambazo anatamani watu wake wawe nazo. Unapompokea Yesu utakuwa ni mtu mwenye sifa njema, utakuwa ni mtu mbarikiwa sana, utakuwa ni mtu ambaye mwenye kuleta matokeo makubwa katika jamii yako. Asante sana na kushukuru sana popote ulipo ambapo ulikuwa unanitazama na ulipokuwa unanisikia somo langu zuri ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema kwa nini Yesu naye alihubiri habari njema. Na tumeona sababu zile ambazo nimeweza kukujibu. Yesu mwenyewe alikuja kututoa katika umateka. Basi kama hujaweza kumpokea Yesu na unatamani kumpokea Yesu, unaweza kunifuatisha sala hii, na moyoni mwako unaumia kwa sababu bado hujampokea Yesu na umesikia hizi habari. Nifuatishe sala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, na ninasema kuanzia leo ninakupokea wewe, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo mimi ni wako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali, kwa kunilizia, katika jina la Yesu. Amen. Basi nikuombee. Baba, nakushukuru kwa mtumishi wako kukupokea leo. Namwombea neema ya uwepo wako na ulinzi kupitia jina la Yesu. Ukamlinde, ukamtetee, na vunja roho zote za hamu zozote za dhambi, hazitasimama juu yake katika jina la Yesu naomba kushukuru. Amen. Kupitia maneno hayo, mtumishi wa Mungu ambaye umeweza kunitazama na kunisikiza, hapo umeokoka na unaweza kwenda kanisani. Napenda kukualika pia uendelee kusubscribe kupitia chaneli yangu na uendelee kufuatilia vipindi zaidi katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Ubarikiwe sana. Amen.